Ningekuwa na amri hiyo,
Atafanya.
ningesema kwamba mkurugenzi na afisa ardhi hawa kwanza wakakae ndani japo masaa matatu, kwa kumwongopea mkuu wa mkoa, kwa kumdanganya mkuu wa wilaya, wakati hawa ni wasimamizi wasaidizi wa mheshimiwa nani? Rais. Ningekuwa na mamlaka hayo, lakini sina.
This is BMTV online channel.
Eneo gani? Eneo gani?
Liko eneo hapa mashamba mawili. Pale nimefika kwa mkuu wa mkoa. Ikabidi akarudisha shamba moja. Ile moja ndio bado nadai. Kwa hiyo chukua mashamba hayo. Lile la kwanza Lile la kwanza katasimi kwa ajili ya nani makazi.
Amechukua kwa sababu gani?
Makazi lile moja lile akatathmini zikawa 4,600,000. Sasa baada mtoto wangu akaugua, mtoto wangu kaenda kule. Nikaenda kupewa milioni 1,400,000.
Mkurugenzi, hili nao nalijua maana
Nalifahamu sana Mheshimiwa Afisa ana maelezo kamili ya huyu mzee.
Unaona?
Tunaweza tukayatoa
Maelezo gani? Mzee amekuja kulalamika mbele yangu. Afisa, kuna jambo gani hapa lipo? Nataka jambo tulimalize hapa hapa.
Mheshimiwa Waziri, mzee huyu ni kati ya watu waliofanyia uthamini kwenye eneo hili. Tena nakushukuru kwa kusikia ulivyosema kutoa maagizo, kwa sababu hapa kuna hekta 9 ile eneo la stendi.
Ndio swali la msingi.
Mheshimiwa Waziri, eneo hili limechukuliwa, mzee huyu amelipa fidia eneo lililochukuliwa na Volpak. Eneo jingine amerejeshewa aendelee kulima kwa sababu ni swamp area, ni eneo la maji kule. Kwa hiyo tumemwachia aendelee kulima kwa sababu ni green belt swamp area, hatuwezi kulitumia kwa matumizi mengine.
Baba, umesikia hivi?
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
Sasa yeye hataki, anataka.
angalia nilikuwa nadai 4,600,000, walionitangulia 1,400,000. Zile zingine ikawa kwamba sasa, kwa hiyo sasa turudishe shamba ile la pili, tumeshindwa kwa kulipa. Nikamwambia sasa nipeni sasa hela zangu zilizobaki ile shamba ile ya kwanza.
Liko sehemu gani hilo eneo?
Jibu nikaambiwaje? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, naambia kwamba je, singelikuwa shamba ungelikuwa unafanya nini? Nami naomba karo kwa mwanangu asome. Unaona? Nikaambia toka hapa, nikafukuzwa ofisini.
Ngoja taratibu baba.
Maelezo ni kwamba compensation yake toto ilikuwa 4,686,000 na hizo akalipwa hizi zikabaki hizi.
Liko sehemu gani hilo eneo?
Sasa katika kubaki hizi kurudishiwa lile shamba lake, huyu mwenye mwananchi huyu aliporudishiwa ile shamba yake ikaonekana kama kwamba hela zote amefanya nini, ameshalipa. Shamba lililorudishwa halikuingizwa kwenye tathmini, lenyewe limerudishwa kama kawaida, lakini kwenye tathmini alizolipwa ni 1,496,000.
Okay. Mmeelewa hoja? Eneo lile la swamp area halina matatizo.
Haina matatizo hilo.
Eneo ambalo mlichukua kwa ajili ya kulipa tathmini ilikuwa 4,600,000. Amelipwa kiasi cha shilingi 1,400,000.
Lakini
Deni iliyobakia ni 3,189,500. Hii kwa nini hamjamlipa mzee mpaka amekuja hapa?
Hiyo ni barua ya mkuu wa mkoa hiyo.
Mmemlipa partial payment. Sawa afisa ardhi? Bado 3,100,000. Ambayo eneo hili sio swamp area, ni eneo ambalo nini alipaswa kulipa yote 4,600,000. Nitamlipa saa ngapi hii hela?
Samahani Mheshimiwa Waziri, unless afisa ardhi mlinipotosha mimi, kwa sababu hili mimi mkuu wa mkoa amenielekeza na nikalishughulikia, na kabla mzee huyu hajaenda kwa mkuu wa mkoa mimi nilikuwa nimeshalifanyia kazi.
Na nyinyi mkanijibu kwamba mmemlipa
Kuna maelezo kwamba mzee alipewa pesa, lakini vile vile alipewa eneo lingine, acha lile la kwake, na lile eneo kwa mujibu wa vipimo ambavyo tunavyo na barua tunazo ni kubwa kuliko lile ambalo limetwaliwa na serikali, na bado akapewa fedha huyu mzee, na akapewa eneo lingine lenye ukubwa mkubwa kuliko eneo lake mwenyewe kwenye eneo lile lile. Sasa hayo maelezo ndio mlionipa mimi, na nikajiridhisha kwamba huyu mzee kwa hiyo hana madai, pesa
Sija.
Baba, ngoja taratibu baba.
amepewa na eneo lingine kubwa kuliko alilokuwa nalo amepewa.
na ndio mkanijibu mimi
Ndio
Baba, sikiliza.
kwamba huyu mzee mlishamalizana naye.
Ngoja, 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 baba.
unawashangaa hao wakuu kwamba hawataki
Nendeni,
Ngoja, ngoja.
kuzungumza hilo.
Mungu akijalia
Kuna eneo lingine ambalo mlipewa?
tutaenda kuangalia.
Hapana, sijapewa.
Sawa, sawa.
Sijapewa kabisa waziri.
Sikiliza. Kuna eneo, hakuna eneo nini?
Sijapewa kabisa, Mungu mmoja.
Kwa hiyo ina maana kwamba mmempotosha mkuu wangu wa wilaya, na hali kadhalika mkuu wa mkoa amejiridhisha jambo hili lifaje lilishakwisha, kwa sababu mkuu wa mkoa aliagiza kwa barua yake.
Subiri basi, subiri mzee.
Sawa? Mkuu wa mkoa aliagiza, kaimu katibu wa mkoa, umeona, aliagiza kwa barua yake kumwagiza mkuu wa wilaya ashughulikie. Mkuu wa wilaya likaja kwenu, nyinyi mkamjibu huyu mzee nini, mmemalizana naye. Sawa? Mmemalizana naye tena, mmemjibu amepewa na eneo lingine tena kubwa kuliko lile la mwanzo. Kumbe mzee haja, manake mmempotosha mkuu wa mkoa, mmempotosha nani? Mkuu wa wilaya. Kweli si kweli?
Mheshimiwa, kwa maelezo niliyokuwa napata kutoka ofisi ya ardhi, alinihakikishia kwamba eneo tayari ameshapewa na tulishalipata.
Kwa hiyo afisa ardhi na wewe ulimpotosha mkurugenzi wako.
Nilipata taarifa kwa mfamini, nikipeleka taarifa.
Maana yangu nini?
Ndio.
Kilichokuwepo hapa kwamba kilichokuwepo hapa, huyu mzee mpaka anatoa machozi, kufikiria machozi ya mtu mzima. Jambo la kwanza, mpaka ikifika kesho huyu mzee awe amelipwa nini? Fedha yake yote. Sawa?
Ndio.
Mpaka kesho, na sio kesho kwa sababu nyinyi mmefanya dhuluma kubwa. Mpaka ikifika saa 12 ya leo huyu mzee amelipwa milioni 3 na ngapi? Na laki 1. Umeelewa mkurugenzi?
Ndio, nimeelewa.
Mpaka saa 12 ya leo, na sio saa 12 kwa sababu mwisho wa kazi ni saa 9 na ngapi? Na nusu.
Na nusu.
Mpaka saa 9:30 mimi nikiwa Buchosa nipate taarifa huyu mzee amelipwa milioni 3 na laki 1. Tumeelewana? Na hapa kwa sababu sina amri tu, sina kofia ile. Lakini ningekuwa na kofia hiyo, kama sheria ingenipa hiyo kofia hiyo, ningemwambia OCD kamata afisa ardhi na mkurugenzi kwanza wakakae ndani japo hata masaa 3 kwanza. Ningekuwa na amri hiyo.
Atafanya.
Ningesema kwamba mkurugenzi na afisa ardhi hawa kwanza wakakae ndani japo masaa 3, kwa kumuongopea mkuu wa mkoa, kwa kumdanganya mkuu wa wilaya, wakati hawa ni wasimamizi wasaidizi wa mheshimiwa nani? Rais. Ningekuwa na mamlaka hayo, lakini sina. Ningesema hawa kwanza, wakati wahasibu wao wakiwa wanahangaikia mchakato wa fedha kumlipa huyu mzee, ambayo kabla ya saa 9 ningekuwa na mamlaka hayo, ningesema hawa watu kwanza wawekwe ndani, kwa sababu wamemdanganya mkuu wa wilaya, wamemdanganya mkuu wa mkoa, na hamwezi kujua manake amedanganywa na mheshimiwa nani? Rais. Hawa ndio wasaidizi wake, na mmeandika mzee huyu nini amelipwa. Kwa maana moja, nisingechukua muda wa kusikiliza kilio cha mzee hapa, ningesema mzee wewe huna haki. Ina maana mzee angeendelea kulalamika, na wakati akijua mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa angejua singine amelipwa mzee mlalamishi tu, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ina maana ninyi mmedanganya vyombo vyote vya serikali, wakati mkijua kwamba nyinyi ni watumishi wa nini? Wa umma. Katika swala la maadili mmefanya kosa kubwa sana nini? La kimaadili. Na ni agizo langu lile kwamba watu mkafanye kazi site. Kwa maana moja au nyingine nyinyi kwamba inaona kwamba imenipa ishara ninyi watu wangu huku amuendi site kushughulikia. Kwa sababu otherwise wewe mkurugenzi ungekuja kushughulikia tatizo la mzee hapa hapa site. Amri imetoka kwa mkuu wa mkoa. Wewe mkuu wa mkurugenzi unatoka na hapo unashindwa nini kufika hapa shambani? Wewe afisa ardhi mpaka hapo na wewe unaniambia kwamba eneo la huku, unaanza kuniambia mzee anazungumza hoja nyingine, unazungumza eneo la huku. Jambo la kwanza, kabla ya saa 9:30 mzee huyu apate 3,187,950 leo hii. Lakini ningekuwa na amri hiyo ya kisheria, lakini sina kofia hiyo. Yaani nyinyi katika masaa 3 kwanza mngeenda kupasha kukaa korokoroni ndani, muone kwamba nini athari ya viongozi wa umma kuwa na tabia ya uongo. Mkuu wa mkoa nakushukuru sana, naendelea na safari yangu kwenda Buchosa.
Mheshimiwa Waziri.
Mzee wangu leo utalipwa mapato yako.
Asante Waziri Mkuu, nashukuru.
OCD.
Mheshimiwa Waziri
Huyu mzee apate haki yake milioni 8. Mkurugenzi atatoa hiyo pesa leo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba wewe huna hiyo amri, lakini sisi tunayo na wewe ni msimamizi wetu. Kwa hiyo OCD ushughulike. Sawa? Ndani ya nusu saa unipe taarifa.
Wa Bukara.
Tueleze tatizo lako ni nini?
Tatizo langu nilikuwa nimedhulumiwa hela yangu ya shamba na mkurugenzi wa wilaya ya Sengerema. Nikifika naambiwa toka kama mbwa. Nafukuzwa kama mbwa. Mara Christopher Derefa. Naambiwa kwamba toka hapa, je, hilo shamba itakuwa inafanyia kazi gani?
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.